Sensitized.
Haya, tuelekee Turkana na ni kuwa msimu wa kiangazi unazidi kushuhudiwa katika kaunti mbalimbali humu nchini na haswa maeneo ya kaskazini mashariki ya Kenya, ambapo wenyeji sasa wamelazimika kugawa chakula kidogo walichonacho na mifugo wao. Kama njia ya kukabiliana na baa la njaa, baadhi ya mashirika yamejitokeza kama vile shirika la Anglican Development Service ADS chini ya kanisa la Kianglikana nchini ili kuisaidia jamii ya Turkana.
Service
Mradi wa chakula ambao umeanzishwa Turkana Kusini unasaidia jamii takriban 1500 katika wadi ya Lokichar na Katilu.
Development Services, together with our partners, we are doing food distribution, and this food is expected to last the household for the next 3 months. This will be able to alleviate the suffering, especially the hunger, and also enhance the nutrition of the households. And we hope that with this assistance, they'll be able to last them for the next 3 months, even as they wait for the rain, so that they can start their farming, those who are doing farming, and also those who are doing pastoral activities. We are doing this. We believe that this is just a small way. There's a lot of need. We've just selected the most vulnerable households, but there are still many others who are still facing starvation because of the drought. We want also to appeal to other partners, especially the national and county government, to also mobilize resources so that they can be able to respond.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa ambayo imeendelea kusalia.